Misingi ya wakati huo ya kina Bibi Titi Mohamed ndani ya jumuiya yetu ya kuhamasisha wanawake kuiunga mkono TANU na shughuli zake zilipelekea nchi yetu kupata uhuru bila kumwaga damu. TANU na Bibi Titi oye! Lakini misingi hiyo ya kuandaa vizuri wanawake ambao walitoa hamasa mbalimbali, walijitokeza kwenye mikutano, waliunga mkono viongozi, imeendelea kwa awamu zote na hatimaye tunayo awamu ya sita ambayo ni inaongoza na mwanamama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Tunawashukuru viongozi wote wa UWT waasisi waliotangulia mbele za haki, tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, na waliopo tunawaombea afya njema. Lakini na sisi sasa kizazi kinachoendelea ndani ya jumuiya yetu, kazi yetu ya sasa hivi ni kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu yetu Mheshimiwa Mbunge Jafo na waziri, na kazi nzuri anayoendelea kufanya kumsaidia Rais Samia, na sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Jafo, tuhakikishe tunamuunga mkono rais wetu, kazi nzuri inayoendelea. Kwa leo hapa tumesikia vyombo vya habari amevuka malengo katika kukusanya mapato ya nchi yetu. Rais Samia oye! Sanya trilioni 5 na bilioni 100 na pointi kadhaa. Kilinganisha na kipindi kama hiki mwaka wa jana, mwaka wa fedha ulioisha, trilioni 4. Kwa hiyo ni wazi mama yetu anafanya kazi. Tuzisemee kazi zake kwenye sekta ya afya. Naishukuru UWT, wiki yetu tumetembelea sekta ya afya, tumetembelea sekta ya elimu, kazi tumeiona inayoendelea, kazi nzuri. Haitoshi kusema tu kazi nzuri, lakini tuendelee kuisemea. Mkoa wetu wa Pwani tumeendelea kuona maendeleo kwa kasi kwenye sekta ya elimu. Nilikuwa naye Mheshimiwa Waziri hapo kwenye shule ya Kimani, wenyewe mmeona elimu bure inaendelea. Mlikuwa na Mheshimiwa Waziri hospitali pale, wenyewe mmeona jengo linaendelea, Rais ameleta hela. Lakini sisi wengine wote wilayani kwetu tunaona kasi ya ujenzi wa zahanati, tunaona kasi ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini tunaona kasi ya ujenzi wa mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe wana UWT, kazi yetu moja ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kumsaidia ni kusemea mafanikio, lakini kusikiliza changamoto, kuziwasilisha kwa viongozi wa bunge, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, na kwa kufanya hivyo tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tutampa wepesi kwenye kazi yake, na ile tunayosema tano tena itawezekana kama anavyosema yeye, tukifanya vizuri, tukizitangaza kazi zetu, nadhani mambo yatakuwa mazuri. Rais Samia oye! Na wapongeza madiwani wote wa viti maalum, viongozi wa UWT. Ajenda ya mwanamke, turufu ya ushindi, inawezekana. Asanteni sana.